Uchovu wa kiroho ni kama kuchoka sana kwa sababu ya jitihada ambazo mteule au mpendwa labda amezifanya katika njia sahihi au isiyo sahihi na hazijazaa matunda. Kwa hiyo inampelekea kuchoka sana, kuchoka sana. Lakini pia naweza nikaongeza maana nyingine, ni hali ya kuchoka kabisa kiroho kutokana na kiwango cha juu na endelevu cha mafadhaiko. Ni hali ya kuchoka kabisa kiroho kutokana na kiwango cha juu na endelevu cha mafadhaiko. Nakuta mtu anachoka sana kiroho kwa sababu ya kiwango cha juu na endelevu cha mfadhaiko. Kwa hiyo anabaki tu mtu mchovu katika hali ya rohoni. Na hali hii huathiri sana mwili kiakili, kiroho na kihisia. Unapokumbwa na hali hii, mwili wako automatic unaathirika sana. Yaani mwili kabisa, tusiende mbali katika mafunuo, no, mwili wako kabisa unaathirika. Kama ni maini yanapungukiwa, kama ni mfumo wa hewa unaharibikiwa, kama ni mfumo wa ubongo unaharibikiwa, kwa sababu ya uchovu endelevu wa kuto kuona jitihada za kile unachokitegemea kiroho. Kwa maana nyingine, hali hii ya uchovu wa kiroho pia inapopelekea kuathiri sana mwili kiroho na kiakili na kihisia, pia inamaliza sasa au inahitimisha kwa kuondoa tumaini na imani. Anaweza akaja mtu mbele kuombewa, wewe ukashangaa anaenda kufanya nini? Maana umeshachoka kabisa kiroho, ambako kumekuathiri kimwili, kiakili kabisa na kila kitu. Kwa hiyo unakuwa sasa imani na tumaini halipo tena. Unaweza ukaona mtu ameponywa hapa, wewe ukafikiri anaigiza. Unaweza ukaona mtu anashuhudia hapa, ukafikiri anaigiza, kwa sababu ya uchovu uliokithiri wa kiroho. Kwa maandiko tuangalie Wafalme wa Kwanza 19 mstari ule wa kwanza. Yezebeli anatoa mbiu kwamba Eliya auawe, au changamoto zinaanza kuelekezwa kwa Eliya, kama vile ambavyo changamoto zinaweza kuwa zinakuelekea sasa hivi. Tunakumbuka ni mtu mkubwa kiroho, ni mtu mkubwa kiuongozi, lakini ukisoma maandiko hapo unaona anaongozana na msaidizi wake. Bila msaidizi wake kujua, yeye anamuacha ng'ambo, anatembea zaidi jangwani. Kitendo hiki kinaashiria uchovu, fadhaiko, kuathirika kiakili, kiroho na kimwili. Anaenda anajilaza tayari, na anachosema, Mungu ondoa roho yangu, Mungu ondoa roho yangu. Kuna watu wengi hapa roho zinasubiri kuondolewa kwa ridhaa yao wenyewe. Mungu ondoa roho yangu, kama alivyofanya Eliya nabii mkubwa. Kwa tunatembea tukiwa au tunajikusanya kumwabudu Mungu, lakini tukiwa pia tumechanganyikana. Kuna watu au kuna wimbi kubwa lenye uchovu uliokithiri wa kiroho. Mfano ni mtumishi wa Mungu Eliya, lakini kama ulivyosoma maandiko pale, hii story naielezea kwa sababu tunajua alikuwa amechoka labda kama wewe, au labda alikuwa amechoka kuliko wewe, au alikuwa hajachoka kama ulivyochoka. Maana watu wanaweza kuchoshwa na mambo ya ulimwengu. Tunakumbuka ukiwa kwenye mawazo ya shida yako hiyo, ukiwa kwenye mawazo ya uchovu wako huo, malaika anakuja anamgusa kwenye bega lake. Na hisi alikuwa anaona lakini haoni. Kuna wakati mambo yanakujaa, unasikia lakini usikii, unaona lakini huoni.
Nahisi malaika akaja, alikuwa hajamuona. Ukisoma pale unapata picha kwamba alikuwa hamuoni. Akamgusa, akamwambia, inuka rafiki yangu, ule uendelee na kazi. Kwa hiyo wapendwa, tuelewe kwamba kuchoka kiroho ni kunyonywa nguvu zako za kiroho. Eliya alikuwa na uwezo sana, amefanya mambo mengi kwa nguvu za kimungu, lakini anajisahau, anajichosha tu. Unanyonywa nguvu zote ulizonazo, habari zote ulizonazo, hisia zote ulizonazo, imani yote ulionayo juu ya Mungu inanyonywa kabisa. Yaani inatolewa kabisa kabisa kabisa. Sababu za uchovu huu, kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza kabisa ni kiburi. Hakuna mtu anayependa kiburi, lakini ni kweli kiburi kiko kwa ajili ya watu. Na kiburi hiki kinaweza kikajikita katika wewe kuamini kwamba wewe ni yote ndani ya yote. Huko kwaya, wewe ni yote ndani ya kwaya. Huko praise, wewe ni yote ndani ya praise. Huko kwenye baraza la mashemasi, wewe ni yote ndani ya mashemasi. Huko na vijana, wewe ni yote ndani ya vijana. Uambiliki kwenye ukame usiomizilika wa kiroho na kupeleka mahali pabaya sana. Kwa hiyo unapojiona wewe ni yote katika yote, unasahau utukufu wa Mungu. Ni kweli tunatumiwa na Mungu, ni kweli kabisa Mungu anatutumia sisi kutenda maajabu. Mungu anatutumia sisi kupeleka ujumbe wake. Mungu anatutumia sisi kuwaganga watu. Sio yote unayoyaona kwenye mitandao ni uongo. Ni kweli Mungu anatenda. Sio yote unaoona yanashuhudiwa hapa hayana uhakika. Mungu anatenda kuliko kawaida, lakini tahadhari. Mungu anapokutumia usijikwae. Muombe Mungu sana usijikwae. Utajikuta umekuwa na ukame usioelezeka wa kiroho, ukame unaoletwa na kiburi. Na katika kiburi tumesema kwamba utukufu wa Mungu unauacha, unajichukulia wewe utukufu na kuliathiri kundi. Na kiburi huambatana na mambo yafuatayo: kudharau ibada. Kudharau ibada. Unaweza ukasema utadharauje ibada? Unachelewa. Naamua tu wewe unachelewa. Yaani una kitu kinachokulimiti kuingia hapo kanisani. Nachelewa tu. Na wala huoni shida. Ukame wa kiroho, na ukame huu wa uchelewaji umejikita kwenye kiburi. Mungu anaelekeza namna ya kumfanyia ibada, lakini Mungu ni mwema, ameweka watumishi wake. Unakumbushwa mara kwa mara, ibada hutaki kuwahi kabisa. Kuna mtu hapa hajawahi kuwahi na hana sababu. Lakini pia kusinzia ibadani ni kiburi cha hali ya juu sana. Wewe dakika za ibada unasinzia, unafikiri ni ugonjwa. Haya basi nenda hospitali. Wewe mwenyewe utaenda kwa sababu huumwi. Ni kiburi. Kwa nini unasinzia? Uthamini kinachoendelea. Ni pia kugomea ibada. Kugomea ibada. Kiongozi anasema simama, we usimame. Unafikiri umegoma hujagoma? Hakiwezekani tulale wote. Haya basi, kiongozi anasimama hapa anasema tusimame. We unajiona wewe tu, we ukae tu. Haya basi watu wote wakae. Na kiongozi anasema hicho ni kiburi ambacho ni cha kawaida. Yaani shetani anakuingizia, unaona ni sahihi kabisa. Siku akisema mtu tusimame, we ukakaa, hebu ashumu wote wakae. Juzi nikawa nasema hapa Jumapili kwamba kuna watu kwenye shughuli zao, labda siku hiyo anamshukuru Mungu atawahi sana, au siku hiyo anatangazwa uchumba atawahi sana, na hatataka watu wasumbue sumbue, na hatataka watu watoke toke nje, wakae waone tukio lake. Lakini akisimama mtu mwingine kwenye huduma haimuhusu, anatoka tu, anaondoka tu. Afadhali sana.
Tusidharau mtu mwingine. Wewe unapopiga kinanda hapo ukaona watu hawakupi ushirikiano, unajisikiaje? Sasa kwa nini unasubiri mpaka kiongozi anakutafuta? Maji ni ule ulaini, ulainifu, uhai. Unaanza kupata nuru kwa mbali taratibu, kwa sababu ya kuachana na kiburi. Tunazungumzia juu ya ukame wa kiroho, ukame wa kiroho. Haya, kiongozi anasema tupige makofi, wewe huoni sababu, yaani unagomea ibada. Kuwadharau watumishi. Kiburi hiki kinachofanyika kama sababu ya ukame ndani ya roho pia kinakuwa na elementi za kudharau watumishi. Huna imani juu ya Yesu mtenda miujiza, huna. Wewe unaanza kudharau viongozi. Kwa kutii kuna watu walipata waume wazuri. Kwa kutii kuna watu walipata wake wazuri. Kwa kutii kuna watu wamepata ajira. Kwa kutokutii kuna watu wamekosa ajira. Kwa kutokutii kuna watu wameshindwana na wenza wao wazuri. Kuna siri katika kutii, haitakiwi. Kwa wewe ambaye unamwabudu Mungu, haitakiwi. Tena kuna wakati atakaa na kushangaa. Hakuna kitu kigumu kama mtumishi kusimama hapa unamshangaa. Tunaendelea. Kuacha kuomba. Kuacha kuomba. Kuacha kuomba ni ishara nyingine ya kiburi, lakini inayotuonyesha utu wako wa ndani kwamba una ukame wa kuzidi. Kuna watu wametaka Mungu ajiombe mwenyewe mahitaji yao, halafu Mungu huyo huyo hawape mwenyewe. Kuna watu wanataka Mungu ajiombe mwenyewe shida zao, halafu Mungu awape mwenyewe. Kuna watu wanataka Mungu aone shida zao, aombe, akemee shida na majaribu ili wakae salama. Kama vile nimekuuliza, mtoto wako ana shida, ni kweli unajua? Tena anataka we mwenyewe ndio ujue kwa shida yake, na we mwenyewe ndio umpe. Ukishaona mtoto mwenye kitu kama hicho ana kiburi,